Usanii unaona leo ni star huko kwenye prime yako unawika, ukitoka mtaani watu wanakushangilia, watu wanakupiga picha. Kuna maisha baada ya hiyo kitu hiyo. Hiyo kitu unayoiona unapigiwa kelele, watu wanakupongeza, watu wanakusifia. Kuna maisha baada ya hiyo. Utaishije na jamii? Hiyo namna ya kuishi na jamii ndio tunaona mastaa wa leo wanavyo struggle. Kuna star kabisa unaweza kumkuta anaomba watu, ameenda club, anaomba watu bia, wewe mwenyewe unamuonea huruma, unasema jamani, huyu alikuwa msanii mkubwa kabisa huyu. Huyu alikuwa star namba 1 ya Tanzania huyu. Huyu alikuwa hivi na hivi na hivi. Unajiuliza unasema, mbona wanakosea wapi hawa? Lakini kuna mastaa wengine wanaishi na watu vizuri, huwezi amini yani. Hao ambao wanashindwa kuishi na watu, kuna wasanii wa aina yao ambao hata hawakuwa mastaa wakubwa, walikuwa wasanii wa kawaida, wanavyoishi na jamii, hata wakienda klabu, hata wakienda kwenye sehemu za chakula, hata wakienda sehemu za starehe, wanavyomingo na watu, wewe mwenyewe unasema yes, sasa hii ndio faida ya kuwa msanii. Watu wanaishi nao vizuri, watu wanawapongeza, wanapiga story. Unakuta msanii washikaji zake wengi sio wasanii, washikaji wengi wanaozunguka nao sio wasanii. Sasa wale ndio watu ambao watakuja kukubeba siku star wako ukikata. Lakini kuna msanii ambaye unakuta yeye washikaji zake wengi walikuwa ni wasanii wenzake. Watu wa kawaida hataki kuingia nao karibu. Naelewa vizuri, wale watu watakusaidia kesho. Kuna clip moja nimeona inasambaa ya msanii mkubwa sana Tanzania. Yeye msanii kakutana na msanii mwenzake. Wako location. Huyo msanii mkubwa akawa anamsalimia huyo msanii mdogo, lakini huyo msanii mdogo kaenda na washikaji zake. Sasa huyu msanii mdogo akampa mkono, huyu star mkubwa akamsalimia. Sasa huyu rafiki yake na huyu msanii mdogo na yeye akampa mkono, mambo akaangalia, alafu huyu jamaa da akarudisha mkono yani, unajua? Yaani kafanya kama alikuwa anapeleka mkono, akafanya kama alikuwa anafanya hivi, karudisha mkono wake. Yaani ukiangalia kiukweli, even angalia yule jamaa alivyokuwa disappointed. Nimeona comment za watu, ingekuwa ni mimi, ningekuwa naondoka kabisa hapo. Sasa hiyo ndio lifestyle ya wasanii. Okay, niulize swali moja. Wewe ukimpa huyu mkono unafanya nini? Aya, huyu ni mtu wa kawaida ndio, sio star. Sawa, umempa mkono, unafanya nini? Mkono wako unakatika. Okay, anaondoka na nyota yako. Okay, anafanya anakuwa star. Okay, anaondoka na pesa zako. Okay, nini kinatokea? Ndio maana nimesema kuna maisha baada ya ustar. Kuna maisha baada ya kuwa star mkubwa, baada ya kuwa msanii mkubwa. Hayo maisha utaishije na watu mtaani? Hicho ni kitendawili kikubwa sana ambao mnatakiwa kukitegua wasanii. Kuna maisha ambayo unamhitaji mtu wa kawaida akusaidie. Unakosa hata namna. Kuna star moja tulikuwa tunasoma wote, msanii, tulikuwa tunasoma chuo. Yeye ni msanii tayari. Nakupa hii scenario. Nasoma naye mimi chuo, yeye ni msanii. Sisi ni watu wa kawaida. Men, ikifika muda wa chakula, kwa sababu anajulikana, tulikuwa tuna chimbo letu tunaenda kula. Tunaenda kukaa tu kwa mama wa Uswahilini hawa, tunakaa tunakula zetu wali mtamu, pilau, yani sisi tunataka kula ile ukoko wa chini. Kwa hiyo tukienda pale tunaambia mama tuwekee, tutakuja kwa kuru wetu kama watu wangapi, tuwekee ukoko wetu. Kwa mama anajua wanangu hawa wakitoka kula wanatakaga chakula cha chini, ule ukoko ukoko ule. Anapenda sana ule mwanangu msanii. Alikuwa anapenda sana. Sasa shida ni moja. Tukienda sisi tunakaa. Akikuta kuna tayari watu washatangulia pale kwenye sehemu ya chakula, haendi. Anajificha hivi. Ah, mwanangu nibebeni leteni. Mzee bro, wewe unaogopa unakula? Tondo kale mzee. Hapana, nyinyi leteni mwanangu, tunaona watu washafika watanipiga piga picha. Nini? Utapigwa picha, unakula chakula. Nani ambaye atakuonea aibu unakula chakula? Yaani kwa kweli unajiuliza wasanii wana akili gani hizi? Yaani mtu akishakuwa msanii waga zinafyetuka au nini? Yaani wewe mwenyewe unajiuliza maswali unashindwa kupata jibu. Kuna shida gani kati ya usanii na kuogopa watu, yaani kuogopa kujimingo na watu? Kuna mahusiano gani hapo? Yaani wewe msanii ndio. Okay, kuna uhusiano gani wewe kwenda kula pale eti tunaogopa kuna wanafunzi washaingia eti watakupiga picha? Sisi wanakula. Huyo mtu ambaye atakupiga picha atakuwa na mtindio wa akili. Na huyo mtu atakaye kushangaa wewe unakula, yeye pia atakuwa na mtindio wa akili. Sasa hiyo video bwana nimeangalia, nimeirudia karibia mara 5. Ilikuwa sijaielewa kwa nini watu wameiposti. Bwana, huyo msanii mkubwa akamkunjia huyo rafiki yake na huyo msanii mdogo. Hajampa mkono. Jamaa akampa mkono, lakini yeye akamwangalia kabisa huyu jamaa, na inawezekana ni shabiki yake. Yaani ndio kitu ambacho kinashangaza. Inawezekana huyu jamaa ni shabiki yake namba 1 na anasikiliza nyimbo zake vizuri sana. Na katika wale viewers anasema mimi bwana nimepiga viewers milioni 7, milioni 10. Yule jamaa yumo. Lakini kashiti mkono wa jamaa. Jamaa akawa disappointed kweli, yani Wasanii jamani, yaani niwaambieni kitu kimoja, kumpa mtu mkono huyu hauondoi ustaa wako. Hauondoi kama una pesa mabilioni, hauondoi mabilioni yako, hauondoi umaarufu wako. Huwezi kuwa maskini, huwezi kuwa chizi, huwezi kuondolewa nyota. Hiyo ni nyota ambayo Mwenyezi Mungu kakujalia wewe. Huwezi kuondokewa na chochote. Hawa ni binadamu kama wewe. Yaani the way wewe unavyoumwa, unavyokula, unaenda choo, unalala, unafanya nini, na yeye anafanya vile vile. Yaani hakuna utofauti wewe kuwa star na huyu mtu wa kawaida ambao unamuona huyu mkapuku hana maana. Kumpa mtu mkono bro ni just a salam tu. Yaani haileti maana wewe kumkunjia mtu mkono. Ndio hivyo ambao tunazungumza leo. Unaweza ukawa na rafiki yako ni msanii lakini hana msaada. Yaani mimi naweza nikawa na rafiki yangu msanii hawezi kunisaidia, hata mimi nikipata msiba haji, nikiwa na sherehe labda nimemwalika haji, nikiwa na shida mimi nahitaji pesa hawezi kunitumia. Sasa sometimes unajiuliza, sasa wewe rafiki yangu msanii una maisha mazuri, faida yake ni nini? Yaani wewe msanii faida yake ni nini kwangu? Yaani mimi kusema okay, najivunia na rafiki yangu msanii, faida yake ni ipi? Haileti maana the way mnavyoishi na raia, haina maana. Jimix, kuna wasanii kweli ukiwakuta unajimix na raia, wewe mwenyewe unasema yes, wasanii nyinyi ni watu wa kawaida. Wasanii nyinyi ni watu kama sisi. Tofauti yako labda wewe na mimi, wewe ni star tu, wewe unajulikana. Trust me. Wasanii wengi sana wamepitwa maisha na watu wa kawaida. Maisha wengi, asilimia karibia 90. Asilimia 90 ya wasanii wamepitwa maisha na watu wa kawaida. Wamepitwa kila kitu. Sasa wewe kujulikana so what? Yaani wewe kujulikana sio yani ndio sababu ya kunikunjia. Yaani ukiona mimi yani wewe bro, wewe ni mtu wa kawaida tu. Hao ndio watu ambao wananunua muziki wako. Hao ndio watu ambao wanasikiliza wewe nyimbo zako. Leo wewe ni star kwa sababu yao. Kuna maisha, ndio maana nimewapa mfano leo. Kuna wasanii ambao walikuwa ni mastaa namba moja. Walikuwa mastaa namba moja Tanzania. Leo wana struggle kwenye maisha. Watu wanawacheka tu nje huko. Watu wanawacheka mtaani tu. Kuna maisha baada ya ustar bro. Kuna maisha baada ya kuwa namba moja, yani wewe ni msanii namba moja, kuna maisha baada ya. Kuna maisha baada ya. Sasa yale maisha baada ya utaishije na watu? Sio chukulia watu wanaonunua nyimbo zako kwa sababu wafahamu, kwa sababu sio maarufu, ukaona ni takataka na lolote. Wale ndio wanakufanya wewe uwe star yani. Wale ndio wanakufanya wewe nyimbo zako zinaenda, una trendi, una viewers, unajidai, unafanya nini bro? Usiwakunjia hao watu. Don't do that bro. Mbaya sana kwenye picha ya watu bro. Mbaya sana. Angalia leo kina Ronaldo leo. Ronaldo akiona shabiki yake hata anaenda anasaini mpaka jezi, anasaini mpaka, ndio maana nyie mpewi heshima kubwa. Sisi hata uleta ngonjo saini hapa ya nini? Mnadharau. Wasanii mnadharau watu wa kawaida, yani mnaishi kama nyie mko peponi, kama nyie ndio mmeyapatia maisha, na wakati ni watu wa kawaida tu. Sometimes mna struggle kwenye maisha. No way bro. No way. Lazima tuzungumze hivi, hizi tabia za kitoto za kijinga tuachane nazo. Ushamba ushapitwa na wakati yani. Yaani mtu anakupa mkono na mkunjia, ushamba huo. Sio ujanja wala nini. Yaani unaonekana mjanja au huu ni ushamba uloko. Mtu anakupa mkono na mkunjia. For what bro? For what? Kisa mkono wako na lulu hapo. Mkono wako ni dhahabu, hutakiwi kuguswa. Asali nini? Mkono si mkono tu. Kwa kweli yani imesikitisha kinoma, yani nimesikitika mimi, nimeumia yani. The way wasanii wote wanavyo treat raia, mashabiki zao ambao ndio wanafanya leo wanavimba. Sababu ni wewe unavimbishwa na mashabiki, sio wewe unajivimbisha. Unaweza ukatoa ngoma mashabiki hawana time nayo, utaumia sana. Lakini leo uko kwenye wakati wako, watu wanakushabikia, wanawakunjia. Una wenzio wanaenda kujifunza kwa wenzio walikuwa mastaa, leo wako wapi? Walikuwa ni ustaa waga ni miaka 10 tu, miaka mingapi? Miaka 15. Miaka 10, miaka 15, lakini hawa maisha yao yapo tu. Baada ya kuwa star unaenda wapi? Kuna wenzio walikuwa mastaa zaidi yako. Leo hii hatuwaoni tena. Leo hii wana struggle kwenye maisha. Leo hii wakienda kwenye club wanagongea bia, wakienda kwenye club wanagongea fegi, wanagongea vinywaji. Walikuwa wanakunja hivi hivi. Kwa hiyo mzee, tujitahidi kuishi na watu vizuri. Tusiwe watu wa opportunity. Yaani mtu ukimwona wa muhimu ndio umtumie. Mtu ambaye yani ananunua nyimbo zako, anasikiliza nyimbo zako na unaona hana maana. Man, hivyo ni vitu ambavyo vya kusikitisha sana yani.